Mtoro TV.
Ngoja niwatajie mama mmoja aliyefanya kazi kubwa ya malezi ya mtoto wake, japo kwa muda mfupi, kwa muda miaka 6 tu. Mama Amina binti Wahab, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama huyu, Mtume alipofika miaka 6, huyu mama alimchukua akaenda naye Madina. Kule Madina lengo lake kubwa aende akazuru kaburi la baba yake. Sasa unajua Mtume huyu mama akiwa na mimba ya miezi 2 baba yake kafa. Kwa hiyo huyu mama alifanya jambo la busara, na babake kafia Madina, babake Mtume. Alipofika miezi mingapi hiyo? Miezi 2 alikufa. Kwa hiyo huyu akiwa na miaka 6 kamuona anaweza akawa na utambuzi fulani, akamchukua akampeleka Madina. Maskini fawafatiha bila hajuni au fawafatiha bila abawai au bishi'i bila hajuni alwafa. Akarudi, thumma adat, kisha alirudi Madina. Fawafatiha bil abawai au bishi'i bil hajuni alwafat, akapatwa na umauti sehemu inaitwa Abawa au wengine wanaita Hajun, Sheib Hajun. Alikufa huyu mama, lakini alifanya kazi kubwa ya malezi ya Mtume Muhammad. Sasa kwa nini Mtume afe baba yake abaki mama? Akili ya juu juu tu kwamba mama ndio mlezi. Ndio pamoja. Hii ni kuonyesha nafasi ya mama katika dini. Nyinyi mna kazi kubwa ya ulezi na mna lawama kubwa katika jamii ya kina mama. Sa mara nyingi mtoto akiharibika ni kwa sababu ya mama. Mnamsikia mtu anaitwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh. Imam Shafi'i. Shekhe, mmekumbuka hapa, naona nishanogewa, nitavunja darasa sasa. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh alizaliwa Gaza. Gaza, kwa mnaofuatilia habari za dunia, ndio watu wanaita Gaza. Gaza ni wapi? Palestina. Imam Shafi kazaliwa kule mwaka 150 Hijiria. Babake akafa. Alipokufa yule mama, busara yake kubwa sana, akajua kujua kwamba huyu mtoto wa watu ni mtu wa Maka, kwa akamchukua kumpeleka wapi? Maka. Yeye ndio aliyemlea. Malezi yake yalikuwa mazuri sana mpaka Imam Shafi ana miaka 7, kahifadhi Qur'ani yote. Ana miaka 10 kahifadhi kitabu kimoja hivi, mijaladi miwili ile Al-Muwatta ya Imamu Malik, kahifadhi yote. Lakini ni matokeo ya nani? Matokeo ya mama. Huyu mama ndio akaona hapana, hapa hakuna mwalimu wa kumfundisha vizuri huyu imamu, huyu Shafi kwa akili yake. Nimpeleke kwa mwalimu mwenye akili zaidi na ujuzi zaidi. Unajua wakati mwingine wazazi ndio wanaojua huyu mtoto si tu kwamba atafaa kufundishwa na mwalimu fulani, lakini je, mwalimu fulani ataimudu akili ya huyu mtoto? Umeelewa? Sio tu kwa mwalimu ana vyeti, je, anaweza akamfundisha huyu mtoto? Watoto wengine wanakuwa na akili kuliko walimu. Kama walimu mpo, mtasameheana, tutatoa tu darasa. Mwalimu anaweza akawa na elimu kuliko mtoto, Lakini mtoto akawa na akili kuliko mwalimu. Sasa huyu naye kumfundisha atakiwa mwalimu mwenye akili kuliko mtoto. Imam huyu mama aligundua falsafa hii, akamchukua akampeleka kwa Imamu Maliki akasoma. Ndio huyo Shafi akawa hivi, lakini matunda ya mama. Kuna mtu mmoja mkubwa katika dini anaitwa Imamu Bukhari. Alipokuwa na miaka 2 tu baba yake kafa. Malezi akawa ni mama. Huyu Imamu Bukhari huwezi ukalizungumza jambo lolote la dini linalohusu maneno ya Mtume Muhammad isipokuwa ukisema kwamba Bukhari ndio kaelezea habari hii, unakuwa na amani ya nafsi.
Asante haya.
Tuko pamoja eh? Lakini matunda ya nani?
Eh.
Ya mama. La mwisho ndugu zangu,
Maana we.
wengi sana waliangamia
Eh.
kwa sababu ya mama zao.
Eh.
Ukipata kuna mtu mmoja anaitwa Ibn Muawiya. Huyu Ibn Muawiya alipokufa mama yake alilia sana.
Haya bwana, imeeleweka inshallah.
Alipokufa mama yake alilia sana huyu Ibn Muawiya.
Eh.
Watu wakaenda akamuuliza,
Basi inshallah inshallah.
kwa nini unalia sana? Akasema, nguzo zangu mbili za kuingia peponi moja imevunjika. Umeelewa eh? Nguzo zangu mbili za kuingia peponi, akina mama ambao bado wazazi wenu wako hai, hata na akina baba, mfahamu kwamba una sababu mbili ngumu lakini nyepesi za kuingia peponi. Baba na mama, haswa mama, ni kituo kizuri sana cha kuingia peponi, lakini nao ni tabu, haswa mama akiwa mzee. Akiwa mzee sana ni tabu, lakini hiyo tabu ndio nzuri, una nafasi kubwa ya kuingia peponi. Alinihadithia, nilipata habari kutoka kwa baba yangu, na mnukuu, anasema wakati anatuhusia umuhimu wa mzazi, akasema kuna mtu mmoja alikuwa na mama yake, ni mtu mzima sana. Yule mama sasa kila ikifika usiku anamtoa. Huyu bwana katoka ni mkurugenzi sio vitu gani huko, sakaja kumtembelea mama yake. Yule mama ikifika usiku mwingi ambao kuna nyota nyingi na mwezi, anamwambia mwanae, nitoe nje. Anaenda kumgongea, nitoe nje. Anamtoa. Akimtoa anamwambia, mwanangu, ile taa ile ni nini ile? Ambia mama, ule ni mwezi. Na hivi vidogo dogo? Asa hizi ni nyota. Ambia basi kalale mwanangu. Na wewe anarudi analala. Kesho yake kagonga tena. Ah, tutoke. Kutoka, ambia baba, ile taa inawaka sana nini ile? Ambia mwezi. Hivi vidogo dogo nyota. Ambia kalale. Kesho yake tena kamgongea saa 8 usiku, saa 9. Ngongo. Ambia mama, usinivunjie adabu, tuheshimiane. Ambia baba njoo mara moja. Ambia baba, mama amechoka sana. Ambia mara moja tu. Akaja ambia nitoe nje. Wanaenda anamwambia, lakini usiniambie habari zako za sijui taa sijui nini, mimi sizitaki. Kufika nje pale anamwambia baba, ile taa nini ile?
Ambia wewe, si nishakwambia mara mbili ule ni mwezi. Na vile vidogo asema nyota zile. Akalala, ila usisumbue tena. Akaambia baba, kaa, nilichokuwa nataka nikuonyeshe ni tabu niloipata kukulea wewe. Mimi nimekulea miaka yote mpaka leo nakufikiri, lakini wewe umeshindwa kunifikiri kwa siku tatu shida zangu, tena kipindi kifupi sana. Ndio hapo ninachokuambieni, ukimpata mzazi ni mtu mzima, kwanza ni bahati kubwa kubwa sana, ni nafasi ya kuingia peponi, lakini ni kiasi kidogo sana unaingia motoni, hata kama unaswali swala tano. Mtu mwingine anadhani akiswali swala tano, akafunga, akahiji, akatoa zaka inatosha. Bado kuna certificate itakayokufanya uingie peponi. Certificate yenyewe ni Mtume kasema, yoyote atakayewaudhi wazazi wawili amemuudhi Mwenyezi Mungu. Man askhata walidaihi faqad askhata Allaha, yoyote mwenye kuwaudhi wazazi wawili amemuudhi Mwenyezi Mungu, amemkasirisha Mungu, amemchukiza Mungu. Waman ardha biwalidaihi faqad ardha Allaha, na atakayewaridhisha wazazi wawili amemridhisha Mwenyezi Mungu. Na hili neno kuridhisha ndio ugumu. Yule alichokuwa anatakiwa ni kumridhisha mzazi wake, sio kumfurahisha. Kumfurahisha ni rahisi, kumridhisha umguse ndani ya moyo wake. Umeeleweka? Umguse ndani ya moyo wake, ukimgusa aufungue moyo, uishi ndani ya moyo wake huyo mzazi. Wewe umemridhisha mzazi, utapata pepo pamoja na hizo swala tano na nini. Lakini umeswali sana, umefunga sana, umetoa zaka, umekwenda hija, lakini mzazi wako hana radhi na wewe, wallahi huingii peponi,
Allahu akbar.
wallahi huingii peponi. La mwisho kabisa, nyinyi ni wazazi, watoto ndio matunda yanayofaa sana uzeeni. Tunakwenda pamoja? Tunda la mzazi linalofaa sana uzeeni sio parachichi wala peasi wala embe, ni mtoto. Ili akufae uzeeni. Na wazee, unajua mtu akiwa mzee watu wanadhani anataka mambo makubwa, anataka kuridhishwa tu, kutambulika. Ataka atambulike tu. Sasa ili umtambue, ili mwanao akutambue, muandae. Na namna ya kumwandaa ni kuhimiza watoto wetu wasome dini kwa ukamilifu, awe na hofu ya Mungu, ajue nafasi ya mzazi mbele ya Mungu ni ipi. Tumesoma hapo aya, anishkuru li waliwalidaika, kwamba mnishukuru mimi.
Wale walidai.
Mungu anasema mnishukuru mimi, anatuambia sisi waja wake, na uwashukuru wazazi wako. Mungu anasema hivyo. Shukurani kaigawa sehemu. Ukita mtu wa kushukuriwa sana nambari moja ni Mungu. Mtu wa kushukuriwa sana ni wazazi wawili. Asiyekuwa mtu wa kushukuriwa sana ni Mungu. Ni Mungu na wazazi wawili tu ndio wa kushukuriwa sana. Kila mmoja sasa baina yetu ajitahid Aandae kwamba akiwa mzee anataka mwanae aishi naye vipi. Maamuzi ni kipindi hiki ambacho unaendelea kulea. Ukimlea kizunguzungu huyu mtoto, huyu kizunguzungu, umlee kibritish British, atakuja kukulea na wewe kizungu. Unajua malezi ya kizungu, wazungu wanavolea, nilishatoa mfano siku moja mahala fulani. Ukifika miaka 70 kama huna mchango wote wa maana, wapelekwa kwenye sehemu ya kulelewa wazee. Kule kule unaoshwa kama gari, wakusanywa na wenzako wengi tu. Yule mtoto akuja kila baada ya miaka miwili mitatu, siku ngapi, yupo bado hai, bado yupo huyu, huna raha na mtoto wako. Na wakati ukiwa mzee, moja ya raha kubwa ni kuwaona wanao, ndivyo sivyo? Lakini yategemea umewaandaaje. Na maandalizi yake, ndugu zangu watukufu katika dini, maandalizi yake ni madrasa. Watoto wasome sana dini. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh. Jazakallah. Kuna Ijumaa moja, nadhani Ijumaa mbili tatu tuli.
Hii ni Mtoro TV.